Sabato nitafungua, kama ni kufunga Sabato nitafunga, kama ni Jumatano nitakuja kwenye maombi. Lakini je, ndani ya nafsi, je, ninaishi hivyo? Agano la Mungu na Waisraeli ambao lilimwezesha kukaa kati yao hemani, yani hekaluni. Hivyo kaida na maombi yaliyofanyika pale vilikuwa na uhalali tu ikiwa vilionyesha uaminifu kwake na kwa agano lake. Kama tu vilionyesha uaminifu kwa agano lake, hizo ndizo zilikuwa halali. Nje tutaonekana kuyafanya hayo kwa nje, lakini bila toba na kuwa uaminifu katika hayo ni dhambi. Sehemu ile ya 18 tunarudi kwenye fungu la kukariri. Hebu tuseme kitu hapo. Kwa nini hoja ya msamaha? Kwa nini?
Sehemu hii ya Jumanne inabeba sehemu ile tuliyotoka ya Jumatatu.
Sawa.
Yaani kama sehemu ya Jumatatu tutaielewa vizuri, nadhani ndio maana hata tumekuwa wazito hata kuzungumza, maana Isaya sasa inagusa maisha ya kila mmoja.
Ndio.
Yaani mimi nilivyo hivi na kila mmoja aliye kama hali yangu. Kwenye sehemu ya Jumatatu kulikuwa ni shida kubwa kwamba yaani hawa watu wanafanya vizuri kabisa, wanatoa, wanaimba vizuri, lakini bahati mbaya umesoma kwamba wameng'ang'ana na dhambi ambazo hazijatubika ndani yao. Ndio sisi leo, yaani ndio kanisa leo letu sisi, mimi na sisi sote. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ndivyo, ndio sasa Jumanne hii inakuja wito wa kutubu, na amesema kabisa kwamba ameona dhambi zangu mimi. Inawezekana wengine mko vizuri, Mungu awabariki. Anatuona jinsi ya maisha yetu, na bahati mbaya wito unatolewa, na unatolewa wito ni wa kutusamehe na kusafisha dhambi zangu mimi. Inawezekana wengine hamna. Sasa tunakwenda kupata msamaha. Tena ukienda mbele pale mbele kabisa, anatangaza kwamba kukubali na kutubu tutakula mema. Maana kuzungumza uone kwamba inatugusa, inawezekana sijui ni ujasiri wa kusema kwamba hivi unaposema wewe kwamba watu wameanguka, wewe una hali gani? Mimi na hali gani? Wewe wakati mwingine mwenyekiti, wewe tunanyamaza, yanatugusa kabisa. Kama tulisoma vizuri, lakini kama hujasoma vizuri unaweza ukadhani tu kwamba sasa ni mahali pa kueleza haya yote na nini, lakini ninajisikia kwamba sasa ninaagizwa. Je, kutoka leo tulitubu? Hivi maisha yetu ya Kikristo watu wanaona yakoje? Hali yetu ya kanisa la Mkolani naiona ikoje? Ule mtu ukienda na kutubu kama tunavyoambiwa kule, kaida za zisiwe batili, yani taratibu zetu na desturi zetu za kuja kanisani sio batili. Nikikubali sasa wito huu, tunakwenda kuwa salama. Mimi nimshukuru Mungu kwa kuniletea wito huu mwaka wa 2021 kwa mwanzo kabisa ujumbe ule wa kwangu na.
Asante mwinjilisti, barikiwe sana. Kiukweli hoja ya msamaha inatutafuta sisi wa dhambi. Siku zote msamaha unamtafuta mdhambi. Kwa hiyo ni namna gani Mungu anatumia kauli mbili hapa? Anatumia kauli ya kubembeleza, sawa. Kuna wakati fulani anasema nimejaribu kuwakusanya kama vile vifaranga kuku anavyojaribu kukusanya nini? Vifaranga, lakini hakuna, haikuwezekana. Inafika sehemu mpaka Yesu anatoa nini? Anatoa machozi. Lakini tumechafuka namna gani, yeye yuko tayari kutusamehe na kusahau. Tena anafananisha na wingu, atatusamehe kama nini? Kama wingu. Tunajua lina. Na sasa tuna kabla Mungu hajachukua hatua nyingine, tuna tafakari vipi kusalimisha maisha yetu kwake, kwamba hoja ya msamaha, msamaha unamtafuta mdhambi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika sehemu hii. Jumatano inasema kula au kuliwa. Kula au kuliwa. Isaya 1:19 hadi 31.